Naitwa Detus Ngimbwa, ni afisa TEHAMA kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao e-GA. Tupo hapa katika maonyesho ya 49 ya Sabasaba tangia tarehe 28, ambapo tumekuja na bunifu mbalimbali kutoka Kituo cha Utafiti na Ubunifu cha eGovernment Authority. Bunifu mbalimbali ambazo tumekuja nazo katika maonyesho haya, kuna bunifu ya kwanza inaitwa Msaada AI, ambayo hii ni chatbot inayomwezesha mwananchi kuweza kuuliza maswali kuhusu taasisi husika. Kwa hiyo taasisi yote ya umma inaweza ikatumia hii chatbot ikaweka kwenye website yake, ili mwananchi anapokuwa anatembelea ile website husika anaweza akauliza maswali mbalimbali na akapata majibu. Kwa hiyo hata akiwa nyumbani kwake anaweza akauliza akapata process kama anataka huduma fulani, unakuta huduma nyingine anaweza akajihudumia mwenyewe akiwa nyumbani kwake bila hata kuhangaika kutembea kwenda ofisini. Product nyingine ya pili ambayo tumekuja nayo, kuna product inaitwa Idodoso. Huu ni mfumo ambao unawezesha ukusanyaji wa taarifa. Kama tunavyojua hapo zamani ilikuwa mtu akiwa na question yake au na maswali yake anataka kufanya utafiti na kukusanya data, ilibidi aandike ile maswali yatume kwa watu ambao wanabidi wamkusanyie zile data kwenda sehemu mbalimbali kwa njia ya makaratasi. Lakini saa hizi imerahisishwa zaidi kwamba anaweza akaweka maswali hayo kwenye mfumo wa Idodoso na kutuma hiyo linki kwenda kwa watu mbalimbali sehemu yoyote ile aliyoko na kupata hayo majibu. Lakini pia mfumo wa Idodoso unamwezesha kufanya analysis ya zile data zake na kumpatia ripoti. Kwa hiyo inamrahisishia zaidi hasa kwa watafiti wanaofanya research mbalimbali. Mfumo mwingine tuliokuja nao katika haya maonyesho ya Sabasaba ni mfumo wa Kakakuona Oxygen. Huu unawezesha kufanya mawasiliano mbalimbali. Kwa hiyo watu wanaweza kuchati kupitia huu mfumo, lakini uzuri wake ni kwamba ni mfumo ambao tumeutengeneza sisi na upo kiusalama zaidi, data zetu zinabaki hapa nchini, tofauti na mifumo mingine ambao unaweza ukawa unatumia unachati, lakini taarifa zile zinaenda kwanza kwenye nchi za watu alafu zinakuja huku. Kwa hiyo kiusalama inakuwa sio mizuri zaidi kama ulivyo huu mfumo wa Kakakuona Oxygen. Na huu mfumo wa Kakakuona Oxygen unapatikana, unaweza ukadownload kupitia Play Store ukaupata huu mfumo ukajisajili na ukaanza kutumia na kuchati na watu mbalimbali. Sisi tunaopenda kutumia mfumo kwa sababu hata katika kazi zetu za ofisini tunaweza tukawa tunawasiliana mambo ya kiofisi na tuna uhakika na usalama wa zile taarifa. Pia tumekuja na mifumo mingine mbalimbali kama mGov, lakini pia tumekuja na mfumo mwingine kama Imrejesho na mifumo mingine mingi. Ukitembelea utaweza kuikuta hapa bunifu mbalimbali ambazo zimefanywa na vijana wa Kitanzania katika mambo ya TEHAMA. Karibuni sana katika banda letu ili uweze kujionea mwenyewe bunifu mbalimbali zinazopatikana ambazo tumetengeneza katika kituo chetu cha utafiti na ubunifu cha eGovernment. Asanteni sana.
Karibu tuijenge serikali kidigiti.